Taarifa tulizonazo kutoka Jangwani zinasema kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera Mkongomani ameshangazwa na tetesi za kuwa anataka kufutwa kazi ndani ya klabu ya Yanga. Stori nzima tunayo, kwa hiyo hebu twende tuangalie ni iko vipi hii, lakini tumeandaa moja kwa moja kupitia hapa Talent Online TV. Ikiwa ni somo mwingine tena tunakutana kupitia kwenye dawati la michezo la Talent Online TV. Nipende kukushukuru wewe ambaye umeamua kutoa support yako kwa kuhakikisha kwamba unakaa karibu na sisi na sio vinginevyo. Ni umehakikisha tu kwamba umeshagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia hujaacha hapo ukatana on notification. Hili ni kuhakikisha kwamba unataka kupata kila kitu kizuri kutoka hapa Talent Online TV. Of course, this is how we do and I am going for the name Ali Mchana. Tumekuwa tunakuletea habari mbalimbali za michezo, lakini pia usisahau tuna exclusive interview. Of course tunafanya vitu kama hivyo, lakini kikubwa tu ni kuhakikisha kwamba tunakuletea kitu ambacho unapaswa au kukiona kupitia hapa Talent Online TV. Leo moja kwa moja kutoka Jangwani tuna habari ambayo inasema kwamba Zahera awashangaza Yanga ama amewashangaa Yanga. Ni kivipi? Ni kwamba kocha mkuu wa klabu ya Yanga Mwinyi Zahera Mkongomani ameshangazwa na tetesi za kuwa anataka kufutwa kazi ndani ya klabu ya Yanga. Zahera ambaye amesema kuwa hahofii lolote, kwani anajua kila kocha anayeajiriwa muda wowote anaweza kufukuzwa. Kocha huyo amesema tetesi hizo zinamfanya ashindwe kufanya kazi yake kwa ufasaha zaidi. Kama unakumbuka, jana pia tuliweza kukuletea update za kocha ambaye huenda ikawa anaweza kuchukua nafasi ya Mwinyi Zahera. Lakini pia kocha Zahera amesema ana ofa tano za mezani ambazo hata leo akiamua kuondoka Yanga anaweza akachagua moja, ni ipi aende ama ni wapi aelekee. Zahera ametaja mpaka sasa ana ofa kutoka kwa timu za Stade Rennes FC na Stade de Reims zinazoshiriki ligi kuu nchini Ufaransa, Ligi 1, lakini Motema Mapembe na AS Rangers zote za DR Congo na Kano Pillars ya Nigeria. E bwana, hizi ni tetesi kutoka pale Jangwani na tumezipata tukaona sio vibaya kukushirikisha, kwa sababu tunaamini wadau wa soka wengi mnapotaka kupata update ama taarifa mbalimbali zinazojiri kwenye anga za michezo za kitaifa, na sisi tushakwambia lazima tukuletee kile ambacho unapaswa kukiona ama kukisikia moja kwa moja kupitia kwenye dawati letu la michezo la Talent Online TV. Kikubwa ni zaidi kwamba usisahau kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kutana on notification. Hii ni kumaanisha kwamba kila taarifa zetu utakuwa unazipata. Of course hii iliandaliwa na Saboso JR na kuletwa kwako nami Ali Mchana. Tukutane kwenye update nyingine. Chao. And this is how we do. Asante.